Hapa ni katika jiji la Mwanza, jiji namba 2 kwa ubora nchini Tanzania, jiji namba 2 kwa ukubwa nchini Tanzania, jiji namba 2 kwa idadi ya watu nchini Tanzania, jiji namba 2 kwa kujengeka katika nchi ya Tanzania, jiji namba 2 kwa uchumi, jiji namba 2 kwa uzuri wa muonekano, jiji namba 2 kwa kila kitu nchini Tanzania. Ili kuunganisha jiji la Mwanza na mikoa jirani, inalazimika watu kutumia kivuko ili kufika au kuifikia mikoa jirani. Ni eneo ambalo lipo na ziwa Victoria, na kwa hivyo kivuko kinahusika kwa asilimia kubwa katika maeneo ya Kigongo Busisi kuja mikoa yote ya magharibi. Na hapo ndipo serikali ya awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli ikaamua kujenga daraja ili kuondoa matumizi ya kivuko katika ziwa Victoria. Na hapo ndipo likaanza kujengwa daraja kubwa la sita kwa ukubwa barani Afrika, daraja lilijulikana kama Kigongo Busisi na baadaye kupewa jina la mwasisi wa daraja hilo, yaani John Pombe Magufuli, na likaitwa JPM Kigongo Busisi Bridge au Magufuli Bridge. Daraja lenye urefu wa zaidi ya kilomita 3.2, daraja lenye kuvuka ziwa Victoria, daraja ambalo linafanya watu wasitumie tena kivuko, yani pantoni, badala yake waweze kuvuka na magari yao kati ya pande mbili. Daraja ambalo litamfanya hata mvuka au mtembea kwa miguu atembee pembeni katika daraja hilo kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Daraja lenye kugharimu zaidi ya bilioni 716 za Kitanzania, lakini pia likitoa ajira zaidi ya 1000 za Kitanzania na 50 na zaidi za wageni. Mtazamaji, ujenzi wa daraja la John Magufuli katika ziwa Victoria almaarufu kama Kigongo Busisi umefikia zaidi ya asilimia 80. Ujenzi huu ambao unagharimu zaidi ya bilioni 700 za Kitanzania unatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kutekeleza mradi huu kwa kusimamia na kuendelea kutoa fedha. Daraja hilo lenye kuvuka ziwa Victoria lina jumla ya barabara zenye urefu wa kilomita 3. Kukamilika kwa daraja hilo kutapunguza muda wa watu kuvuka katika eneo hilo. Wakati zamani watu walikuwa wakivuka kwa muda wa wastani wa dakika 25 mpaka 45 kwa kivuko, wakati huu muda utashuka kufika kati ya dakika 5 mpaka 15 kwa watembea kwa miguu. Yaani dakika 5 kwa gari mtu atavuka daraja na dakika 15 kwa mtembea kwa miguu. Magari yatakuwa yakivuka moja kwa moja katika daraja hili la Kigongo Busisi la JPM. Lakini pia watembea kwa miguu watatengenezewa njia yao maalum pembeni ya daraja hili kama ilivyo kwa madaraja mengine likiwemo daraja la Kigamboni pamoja na daraja la Tanzanite lililopo pale Sarenda kuelekea Coco Bypass. Uzinduzi wa ujenzi wa daraja hili ulifanyika mnamo Disemba 7 mwaka 2019 chini ya rais wa awamu ya tano aliyekuwa wakati huo Dr. hayati John Pombe Magufuli. Labda nikueleze tu mtazamaji, mradi huu unatarajia kukamilika mnamo mwaka 2024 Februari. Na kwa kumbukumbu tu unaambiwa daraja hili la JPM Kigongo Busisi litakapokamilika litakuwa ni daraja la sita kwa ukubwa Afrika, likitanguliwa na madaraja machache ikiwemo daraja la October Bridge la Misri lenye mita 20,500, Third Mainland Nigeria lenye mita 11,800, Suez Canal Bridge Misri lenye mita 3,900, Mozambique Island Bridge lenye mita 3,800 na Dona Ana Bridge Msumbiji lenye mita 3,670. Wengi katika maeneo ya kanda ya Ziwa wanaamini mradi huu utakuwa ni mkombozi kwao. Je, wewe unasemaje kuhusu mradi huu hasa katika maendeleo ya ujenzi wake? Je, umeridhishwa nao? Lakini pia tuambie, unadhani mradi huu utakuwa mkombozi kwa watu wa kanda ya Ziwa, hasa watu wa Mwanza na mikoa jirani? Wakati ukituambia, usisahau pia kulike na kusubscribe hapa Jenafa TV.